Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kasheshe bado ipo.
Inaendelea, sio ya leo. Unajua leo Jumaa ngapi leo? Leo Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili. Kwa tunaingia weekend leo, kwa maana yake bado mambo tutaona mengi sana. Mimi naamini tutamuona Wasafi anafanyia interview za The Boss Lady, tutamuona sehemu tofauti tofauti. Na mimi tutaona hata kapati kokote kanafanyika pale Wasafi, maana ni watu ambao hawana dogo. Ni watu ambao wanataka burudani, wanataka fanya nini. Mbona shangaa tunaeka ratiba yake akasema bana mimi nimefurahi sana kwa sababu ni muda mrefu sana watoto wangu sijaona, inabidi tufanye kapati fulani hivi kakufurahia kama familia. Umeona? Kwa hiyo tutaona mambo mengi sana ndugu yangu, kwa sababu asivi kama asivi tu ni ujio. Yaani hapa tunatoa ni taarifa ambazo za watu walichokisema baada ya Zari the Boss Lady kutua Tanzania. Bado tujiona je, baada ya kutua Tanzania alifanya nini? Umeona? Kwa sababu watu wanasema ametoa Tanzania, yani ni ujio wake, vipi umefika salama? Yani nimefika salama, si ni nini? Wakakumbatiana na Mondi, alafu kwenye ndinga wakaenda home. Hatujaona sasa baada ya sasa kuwa pale kufika Tanzania kuanzia leo sasa asubuhi nini kinachoendelea kipya.
Kuna huyu hapa anasema kwamba hawa watu wana nyota ise.
Wanapendwa. Ni masuperstar.
Kwa sasa kwamba Juma Lokole leo nalala hoi, kibarua cha leo ni kiwango cha mwisho kabisa.
Piga kazi kama nini leo.
Lazima upige kazi ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Sibosi kaja. Naambia unasemaga anakurushaga tu dola 10,000, dola 100, dola buku.
Dola buku si.
Kwa sasa kwamba nacheka cheka tu huku nafurahi mwenzenu jamani. Kwa sasa kwamba yani wewe Juma leo hulali. Kwa sasa kwamba haki silali. Mbona umbea umepamba moto huku Insta. Ngoja ninywe kahawa nisilale kabisa. Sasa wenyewe ambao ambao hamlali kwa ajili yao wao wanalala.
Wenyewe wanalala au yeye anataka endelee kuangalia matukio, yani anataka kupita kitu chochote kinachoendelea mtandaoni. Kwa maana yake anakuwa anapita kwenye page za kina Juma Lokole, anaangalia Juma Lokole kasema nini, Juma Lokole kasema kwa Zari, Zari hakuna kitu chochote, kwa Mondi, Mondi kasema nini, hakuna kitu chochote. Kwa ndio maana wanasema hawalali, wanaendelea kufuatilia.
Kuna hapa anasema kwamba tunataka waachie zile video zao wanakatikiana bafuni. So unajua zamani kuna video mara wanaoga pale.
Zile kwa wanaoga, zile kwa ni burudani
Kwa sasa kwamba na haya mambo Zari anayapenda kweli kweli ya kushadadiwa.
mno. Unajua hata yeye kwa sababu mimi naamini kabisa alipokuwa alivyokuwa anananili anatoka kule South Africa akasema lazima takuwa watu shangwe, watu wananisubiri, yani lazima takuta tu kuna watu. Sasa usipowakuta lazima ujisikie vibaya, asema da, kwa maana yake nimebuma, kwa maana yake mimi naonekana mtu wa kawaida sana. Lakini kawakuta, huenda hata pia alikuwa anajihofia kipindi kile aliposemaga, unajua kuna watu wengine walimtishia kwamba kipindi kile aliposemaga vitoto vyenyu, kwa sababu usikanyage Tanzania. Watu wanajifanyaga na yani sabana anajifanyaga na mahakimu, mapolisi, umo umo, wanajeshi. Usikanyage, yani migration wanazuia mtu kuingia nchi. Usikanyage Tanzania. Huwezi ukasema sisi vitoto vyenyu wakati umezaa. Yani akasema watu wana mambo. Kwenda pia Zari akasema, hivi nikifika airport pale labda waweza wakaniwashia moto vitoto vyenyu. Lakini hamna, ni amani. Sisi Watanzania tu huwa tuna vibe mambo fulani, afu mwisho wa siku inaisha, tunapotezea, tuendelea na burudani.
Kuna hapa anasema kwamba leo natamani niwe emoji, nibaki kwenye simu muda wote. Zarina Hassan Zari kama Zari.
Baki kwenye simu na unaweza kaa emoji lakini watu wasikutumie. Unajua kuna emoji zingine hazitumiki.
Okay.
Kuna emoji zingine hazitumiki kabisa. Zipo tu kwenye simu lakini upo kwenye simu lakini hautumiki. Kuna zile ambazo zinatumika, mtu analia, upendo umevunjika, ana mahasira kidogo.
Kuna anasema kwamba mie hadi raha na harisha kweli kweli.
Sio kukojoa tu kama Juma Lokole.
Kwa sasa kwamba nakunya kabisa. Kuna sasa kwamba ila Juma una kiherehere. Kwa sasa kwamba leo vijuso mbona watakoma, Insta imechafuka.
Imebomoka.
Ime.
Amevunja Insta.
Kwa sasa kwamba Juma Lokole, Mungu anakuona, hebu waonee huruma wenzio walioungana kule kama fagio za chelewa kumtetemesha Diamond. Halafu leo huko usingizi hawapati. Zari Boss Lady amejua kuwanyosha vijuso na mipaka makeup hadi kwenye unyayo. Anasema kwamba tunaomba nauli tukalale. Nyo! Mtupumzishe jamani, maana Watanzania matumbo juu juu kama puto.
Watu wamechoka.
Kwamba eti wale walioungana.
Waonee huruma walioungana. Kina nani sasa hao?
Muungano gani huo anaongelea UN?
Wewe unataka mimi niongee hapo nionekane mbaya?
Nani muungano ndugu yangu? Nataka nijue ndugu yangu. Wewe unafahamu? Mimi najua labda Umoja wa Afrika.
Walioungana.
AU.
Walioungana kumtetemesha nani sijui?
Unamwongelea Tanasha na Hamisa.
Wewe umesema wewe.
Eh?
Wewe umesema hayo wewe.
Unaongelea Dylan na NJ?
Wameungana hao Dylan na NJ.
Mama zao? Wa watoto. Sawa sawa.
Unajua ukiongea sasa mwanangu hapa kinaweza kikanuka.
Okay.
Tayari. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Watu wanaofuatilia akaunti ya Juma Lokole kama wanatangaza matokeo ya urais sasa hivi.
Wako busy sana, kila mtu yuko Juma Lokole anaangalia kinachoendelea ni nini. Kwa sababu najua Juma Lokole ndio sehemu pekee unaweza kupata hizi taarifa za Zari, kwa sababu yani ni sehemu ambayo Juma Lokole atakao muongea kitu fulani, Juma Lokole atakao anamsifia. Yani hakuna anaweza kumpondea. Nataka nimsikie Aristote ataongea nini?
Mzee wa vikao.
Mzee wa vikao. Maana yeye unajua naye miongoni mwa watu ambao kwa wana pita pita hivi, hapana. Hapana bana, yule kompyuta zimesoma bana yule. Kompyuta zimesoma yule. Tukao ni mtoto mbichi. Mtoto mbichi nani sasa jamani?
Kwa sababu kwamba Watanzania mnajua kuchafua upepo wa Insta. Ka nilikuwa nimemisi hii kapo jamani. Kwa sababu kwamba dada yetu Zari the Boss Lady ameshindwa nini kuvumilia hadi tarehe 7. Kwamba ukatuzi nini? Ukatuzimia huo mchezo wa Yanga na Simba. Watu wakakuongelea wewe tu. Maana naona leo hadi nilikuwa nishasahau kuwa kuna maapisho ya mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli.
Kwa maana yake yeye kwa umeshindwa kuvumilia ukaja tarehe 7. Tarehe 7 itakuwa kuna dabi ya Simba na Yanga watakuwa wanacheza. Kwa maana yake hiyo siku naamini kwamba mtandaoni patakuwa panaongelewa sana kwa sababu waga ni tukio kubwa sana ya kitaifa tunasema. Kwa Zari angekuja tarehe angewazima ule mpira, yani usingesikika. Angesikika yeye peke yake.
Yeah. Kwa sababu kwamba kifua cha Dai kinanikoshaga kwa jicho moja tu.
Madada hao.
Dada hao
Na mimi na kifua. Njoo. Nitakuja ni post picha na mimi hapa niko gym. Kama Uchebe.
Kwa sababu kwamba jamani mimi napenda. Kwa sababu kwamba Haki Juma wewe moto wako unaujua mwenyewe. Kwa sababu kwamba Juma usitukaushe mbavu zetu bwana. Bado movie ndo kwanza imeanza. So lovely. Kwa sababu kwamba ila Juma mpaka wanarudi tushakoma.
Tushanyoka. Kwa sababu Zari mwenyewe anasema kwamba hajui anakaa muda gani.
Atakaa muda gani.
Hajui, yani Unajua mtu unaenda unajua safari mara Hajapanga kuondoka wala yani maana yake unajua unaenda safari.
Mtu akishasema hajui. Manake hajapanga.
Yani unaenda safari unasema tenda takaa siku 3 4 au wiki moja nageuka. Lakini Zari katoka South Africa anasema kwamba yeye hajui anakaa muda gani hapa Bongo. Unaona? Huenda inategemea na wale watoto. Watoto endapo watasema kwamba tunataka kwenda nyumbani, anachafua. Tunataka tukae, atakaa. Tunataka tukae jumla tuhame shule, naye anakianzisha hapa hapa. Ndio hivyo. Mtu sikasema hajui. Kwa maana yake anasikizia upepo wa watoto. Je, watoto watakaa siku mbili waanze kusema kama turudi nyumbani, si ni nyumbani.
Au maamuzi ya Diamond.
Kwamba watoto wanataka sasa hivi wakae hapa.
Au Zari, unaonaje bwana ukikaa tukaa hapa?
Kwa hiyo hajui atarudi lini nyumbani. Kwa hiyo Vijana wake wale sasa wale mwingine yule Lilikiu yule bado dogo yule miaka si 10.
Mtu akisema hajui ni kitu kibaya. Wako shule wote hao.
Wako shule? Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.